Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma Fayvanny. Ameweza kuposti hapa bwana hii picha na watu wengi wamekuja kuanza kumshambulia kwa sababu Fahyma tunafahamu yupo single. Kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba yeye na Rayvanny ndio hivyo, na tuliona Fahyma anasema wanawake tujitahidini kutafuta pesa kwa sababu hakuna mapenzi ya kweli na akaongea mengi sana. Kwa hivyo yeye na Rayvanny ni wameachana tena kwa mara nyingine tena. Sasa Fahyma bwana kuposti hizi picha ni kama watu wanajiuliza kwamba vipi yuko sokoni ama nini? Huyu hapa anasema hii haikufanyi uhil, yani upone, unajizalilisha mama Jaydan. Huyu akaja akasema umeongea pointi sana. Yani siku moja posti kama 100, mwanamke anakaa uchi uchi mitandaoni, alafu mama wa mtu kaa anasema hii ni huzuni. Yani wanawake mnaendeshwa sana na hisia. Sasa ndo anamkomoa nani hapo? Huyu akaja akasema kwamba nadhani anamkomoa Rayvanny ila hata anadhani anamkomoa Rayvanny ila hata kwa sababu kwamba mjinga sana tena sana tu. Anafanya tumuone kumbe alificha makucha yake akiwa na Rayvanny. Sasa anajionyesha uhalisia wake. Kwa sababu kwamba hapana, huyu binti ana akili zake, yupo single sasa. Wewe unataka afanye nini? Akasema kwamba hii ndo inayomponza, alafu ndugu wa mume wanaona hii kitu unafikiri wanafurahia. Kazidi kujianika tena kwa waisa watu wa dini, alafu unapenda kukaa uchi hivi, du pole. Kwa sababu kwamba yani nisifanye mambo yangu kisa ndugu wa mume ambaye hana hata mpango na ndoa, mwanaume malaya malaya, hapana. Yakaja akasema punguza ushauri bwana, kwani yeye ndo wa kwanza kuvaa hivi? Hapo wewe cha ajabu ni nini? Cha ajabu ni kipi? Uchi upo wapi hapo? Hivyo mnajua uchi unavotisha, mnautajataja tu kila muda, wewe usiokijua ni nini hapo? Huyu akaja akasema huyu ni mwanamitindo na kazi yake namba moja ni mwanamitindo, huvaa na kazi yake namba moja mwanamitindo waga ni kuvaa chochote anytime. Huyu akaja akasema pia kwamba pole sana mpaka hapo ulipofikia haujui uchi. Anasema wewe unadhani uchi mpaka Huyu akasema pia kwamba shida sio usingo, shida ana kizazi, tena ni mtoto wa kiume. Unafikiri akikua alafu akaja akaona utupu wa mama yake hivyo itakuwaje? Huyu akaja akasema hakuna kupangiana maisha, kila mtu afanye anachojisikia. Huyu akasema pia kwamba tatizo umaskini unasumbua watu, ndio maana makasiriko hayawaishi. Kwa sababu kwamba kama Rayvanny anamchiti mtoto mzuri hivi, mimi na hili tumbo langu ni nani? Anasema naombeni muje mniunge mafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Anasema kwamba wacha nikampigie nyeto. Huyu akasema pia kwamba ukiwa unaoga unapendeza. Kwamba ukiachwa, okay, anasema ukiachwa unaoga unapendeza, halafu unarudi kwa soko. Huyu akaja akasema huyu manzi kachanganyikiwa ama. Huyu akaja akasema pia kwamba amechanganyikiwa kweli kabisa, wala haijifichi. Kwa sababu kwamba ni anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kachanganyikiwa ndo anavaaje mavazi kama hayo mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba na kuna mtu bado anamtesa kwenye mapenzi. Du. Huyu akaja akasema kwamba asiteswe kwa sababu amekaa uchi kwa dunia nzima. Wewe unaweza kuishi na huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba asiteswe yeye malaika, kwani anasema kwamba kwani atulie, kila mtu atateswa kwa wakati wake. Kwa sababu kwamba hii inaitwa I will never go back. I'm free, I'm free now. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna wanawake ukiwa na stress, kwamba kuna wanawake wakiwa na stress wanakaa uchi. Huyu akaja akasema kwamba mtihani sana jamani, mwenyewe hapo anaona kauramba dunia yenyewe mapito hii. Mungu atujalie tuwe wenye kujitambua na kumuogopa, atuepushe na machukizo na shari zote. Huyu akaja akasema hivyo wewe unajua uchi wewe kweli, unavotisha au unaongea tu ili uonekane umechangia mada. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ukiongea ndo mtu Kwamba kwa hiyo ukiongea ndo mtu atavaa magunia kama yako. Anasema kwamba ulivyoongea watu wanakusujudia, kwamba ulivyoongea watu wamekusujudia. Hebu tupishe huko, kila mtu avae kila anachojisikia. Yakaja akasema kwamba du, kwa hii hali ndio maana huolewi. Yakasema pia kwamba wewe uliolewa umefuata nini hapa? Yakasema pia kwamba anasemaje? Huyu akaja sasa kwamba mzuri alafu msafi, ila ndo hivyo mapenzi anamtesa. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka Rayvanny hapa hauna mke, tafuta mke kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba hana hata suruali, ama nyinyi mnaonaje? Kwa sababu kwamba du, Mwenyezi Mungu atujalie stara. Huyu akaja akasema mwanamke mjinga zaidi ni yule ambaye amesoma kuhusu uhuru kisha akaamua kuvua hijabu yake na kutembea uchi. Huyu akaja akasema kwamba anasema wa moto kweli kweli, empty set, ila huyu dem bwana anaonekana kama hana utamu wowote chumbani. Huyu akaja akasema vijana na wasii msimalize hizo Wasafi Soap, tumieni gwanji, maana Wasafi Soap ni adimu sana. Mbeya kwa kweli, wamama wa Kinyakyusa, Kiswaga, Kinga, Wandali, mwanamke huyu hivi hawampokei kabisa. Akapenya vipi huyu? Akaja akasema kwamba Mungu atupe neema ya kuona mwisho wa dunia na kuyafata yaliyo mema. Kwa sababu kwamba una mwili mzuri sana wa kuvaa nguo ndefu na za stara, I wish you could see that. Akasema kwamba ila nyie mpunguze editing azee, mikono inaonyesha kabisa uliko edit. Kwa sababu kwamba acha masuperstar wakaoe zao nje ya Tanzania kwa huu ujinga wa hawa wanawake wa kibongo, wapi na wapi. Mwanamke unakuwa kama una, mwanamke unakuwa una, kama una, kwamba mwanamke anakuwa anakuja kuona okay, anamaanisha kwamba mwanaye anakuwa anakuja kuona nusu uchi wa mama yake kweli. Yakaja akasema tuwape hongera sana makameramani kwa ujasiri walionao, pamoja na usiri mkubwa pia. Yakaja akasema kwamba da, kwa nini niki Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba biashara matangazo, wanawake wote wako hivyo, tofauti ni kujichubua tu. Heshimu mwili wako, Mungu hapendi ujinga ujinga. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hapa chupi hajavaa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Yakasema kwamba Mrs Big Name Chui, kwamba Mrs Mr, okay, Mr Big Name Chui anamwaga pazuri. Kwa hiyo hapo ndo kavaa, ujinga gani huo? Kwa sababu kwamba ila kuna watu wanakujua pazuri. Yakaja akasema kwamba du, biashara matangazo bwana. Yakasema pia kwamba haunaga mvuto kabisa kwa macho yako kama umetoka kulala. Na macho yako kama umetoka kulala. Huyu akaja akasema pia kwamba amevaa nguo ya ndani kweli huyo.